Wengine safari ni kuelekea mpaka Mombasa. Leo tutaingia Mombasa, najua Mombasa sauti itakuwa kama hiyo. Wakenya wote wameamua, hawataki siasa ya uongo, hawataki kudanganywa kila kuchao, wanataka watoto wao wasome hadi vyuo vikuu, wanataka vijana wapate ajira, ama sivyo? Mambo hayo yote ndio serikali ya Ruto imeshindwa, na wanakuja kila mahali. Sasa wameanzisha mfumo mwingine wa kufanya harambee kupitia nyuma, hatu wanaita women empowerment. Lakini tuwashukuru jana wengine wakipelekewa shilingi 500 kina mama, mahali yeye anaita nyumbani anapelekea wengine vitu vinono vinono, na wengine kupatiwa wataambiwa na ndugu Riggy G. Kwa hivyo leo ni furaha tele kwamba Wakenya wameamua ni lazima hii serikali iende nyumbani. Kwanza wao waliua watoto wetu wa Gen Z. Gen Z hoye! Vijana hoye! Hebu onyesheni Gen Z namna hii, namna hii, Gen Z, Gen Z. Ili kuheshimu vijana wetu. Hata chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto. Na tumetangaza tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana, ijapokuwa mjumbe wa Voi na mjumbe wa Mwatate wao walipokea barua ya vijana, wengine walijificha. Kwa hivyo nasema ati wa Wundanyi, mjumbe wa Wundanyi, thank you so much. Mwashako mwenyewe sio? Mwashako hoye! Mwashako hoye! Kwa hivyo watawasalimia. Ndio tumetangaza tarehe 25 itakuwa sikukuu Kenya nzima kusherekea ushindi wa vijana wa Kenya ambao wanasema hawataki watu viongozi wanawapa mamlaka alafu wanaenda kuwaonyesha vile wako matajiri na wao hawana chochote. Wao wanatafuta angalau kuweka chakula juu ya meza, na wengine wanaenda wananunua masaa milioni 2 na kusema mtadu what? Mtadu. Kwa hivyo wangapi nasema tuseme 25th of June itakuwa public holiday kwa heshima ya watoto wetu hawa. In fact, it is called Gen Z Revolution Day. Sema Gen Z Revolution Day. Wangapi hataenda kazi siku hiyo tarehe hiyo 25? Na tutakuwa na mpangilio, tujue vijana wenyewe wataongoza, watatueleza wanataka nini, kama ni maombi, kama ni nini, ni siku yao. Kwa wenyewe watuonyeshe watataka kufanya nini. Kwa hivyo msimamo ndio huo. Mnataka kumuona Riggy G? Mnataka kusikia Riggy G? Mnataka kusikia Eugene Wamalwa? Mnataka kusikia Cleophas Malala? Mnataka kusikia Linturi? Mnataka kusikia Saitoti yako hapa Tarome? Asanteni. Wapi ndugu? Thank you.
Haya, Voi oye! Voi oye! Hapa ndio Voi kwenyewe. Riggy G amefika, na mimi nimekuja kusikiza ground. Nimekuja kufanya nini? Watu ya Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Voi tumefika hapa tukielekea Mombasa, tukitaka kuomba tusaidiane.
Kumfukuza huyu Kasongo. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe, ndio tukue watu ya kumuomba yeye na kumpigia magoti. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu. Ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Ndiyo matibabu iendelee vizuri, lazima Kasongo akuwe one term, si ndio? Hapa Taita Taveta amenyakua mashamba ya Wataita na ya Wataveta, kweli ama uongo? Na hii mashamba tukifukuza Kasongo irudie Wataita na Wataveta na wale wengine ambayo wanaishi hapa. Tumekubaliana mambo ya barabara, mambo ya maji yote yamesimamisha. Ngoja kidogo, Gen Z, Gen Z peace. Gen Z mpo? Huyu Kasongo aliua Gen Z ya kuua.